Natamani mwanangu wa kwanza awe wa kiume.
Wewe unaongeaje? Ongea relax. Deko hapo hapo kuna upaka ndani yake kidogo. Yani relax, yani nataka mahaba kidogo. Stand by. Action.
Natamani mtoto wangu wa kwanza awe wa kiume ili aje alisi jina la baba yangu. Natumaini hii itakuwa faraja kubwa sana kwa mzee Muhsini.
Oh, no, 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 no. Mimi nataka watoto mapacha. Wa kike na wa kiume. Wa kiume sasa atachukua kwa baba. Alafu mtoto wa kike atapata kwa mama.
Mimi sitaki.
Hapo tutakuwa tumebalance bana.
Mimi sitaki bwana, mimi sitaki. Najua. Unajua naambiwa kwamba mapacha wasumbufu sana. Alafu watanichukulia upendo wangu wote. Maana naambiwaga kwamba nyinyi mkishazaa upendo wenu wote mnahamishiaga kwa watoto wenu.
Acha wivu.
Upo sahihi sana. Na wivu mkubwa juu yako. Alafu napenda kila kitu chako. Unaionaje?
Ah, bana.
Unajua nini? Mimi natamani mtoto wangu wa kwanza awe wa kiume ili aje alisi jina la baba yangu. Natumaini hiyo itakuwa faraja kubwa sana kwa mzee Muhsini.
No. No, no, no. Mimi nataka watoto mapacha. Tena wa kike na wa kiume. Wa kiume sasa atachukua kwa baba. Wa kike atachukua kwa mama. Hapo tutakuwa tumebalance.
Mimi sitaki. Sitaki. Maana nishaambiwa kwamba watoto mapacha huwa ni wasumbufu sana. Alafu isitoshe watanichukulia upendo wangu wote.
Ah. Mwacha wivu bana.
Upo sahihi. Mimi nina wivu sana juu yako. Alafu napenda kila kitu chako.
Ah, bana nini sitaki. Ah.
Katika kitu ambacho nimefurahi, japo kina maumivu, ni kupata ukweli kutoka kwako ambao hauna hata chembe ya unafiki.
Tunazaliwa siku moja, tunaishi mara moja. Tunamkosea sana Mwenyezi Mungu. Unajua kuna wakati tunatenda dhambi ambazo tunaweza kuzikimbia.
Very smart. Sasa naanza kuelewa kwa nini Lubwaza anakuwaza sana wewe.
Hivi ulishawahi kupenda kabla ya hapo ulipo?
Ndiyo, ni mama mtoto mmoja.
Vipi? Umependa tena kwa mara ya pili?
Nahisi inaweza ikawa.
Unahisi? Ina maana hauna uhakika na ulisemalo.
Mapenzi ya mfumo hayahitaji hisia binafsi. Hisia zinazaliwa kadri mtakavyoishi, japo inaathiriwa sana na mtu unayekutana naye.
Oh, kumbe.
Oh, kumbe.
Okay.
Action.
Oh, kumbe. Ina maana hata mzazi mwenzio pia ni mtu wa mfumo.
Ndiyo nilichaguliwa, japo wasipende kumzungumzia, maana ni moja kati ya jeraha langu kubwa sana katika maisha.
Sasa naanza kupata picha. Ninyi nyote ni walemavu mnaotegemeana. Okay. Mnaofanyaje? Jiuguza, okay?
Action.
Sasa naanza kupata picha. Ninyi nyote ni walemavu mnaojiuguza.
Action.
Boom juu kidogo hapo ameingia jamaa. Hapo fresh.
Haya, action.
Katika kitu nimefurahi, japo kina maumivu, kupata ukweli kutoka kwako.
Imekuwaje umefanya haya yote? Kwa nini umefanya haya lakini?
Wako Ali. Lakini pia mtoto wako Ali anatakiwa kuwa karibu na mama yake, lakini kama itawezekana akae pia na baba yake ili awe sawa.
Hauna mapenzi ya kweli hisia huzaliwa kabla ya utakavyoishi. Hii inazuia
Unajua kwa nimebana sana kazini. Sidhani kama nitaruhusiwa. Naelewa.
Ina maana
Ila siku hizi umekuwa kwenye matatizo sana. Yaani unatakiwa kuwa na mwanao ili akusaidie hata wewe.
ndio mwanao.
Itakuwekea hatari pia. Ni bora kuomba likizo ili ukae naye ili awe na amani.
Sasa una maana gani? Unataka niache kazi
Hapana, sina maana hiyo. Lakini kazi yako sio muhimu sana kama mtoto wako.